بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. مخالفات صالونات التجميل، رسالة هي محاضرة aliotoa الشيخ إبراهيم عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى، yenye kutaja mikhalafa, makosa ya masaluni ya kujipura. Anasema Sheikh rahimahullah wa hafidhahullah: ونبدأ الآن بذكر بعض مخالفات صالونات التجميل كما هو عنوان المحاضرة. Na sasa tutaanza kutaja baadhi ya makosa ya masaluni ya kujipura kama ilivyokuwa kichwa cha habari cha muhadhara huu. من مخالفات صالونات التجميل خلع المرأة ثيابها في هذه الصالونات. Katika makosa ya masaluni haya ya kujipura, kuvua mwanamke nguo zake katika hizi saluni. فبعض النساء يخلعن ثيابهن في صالونات التجميل, baadhi ya wanawake huwa wanavua nguo zao katika masaluni ya kujipamba. Wadhālika bidawai taghyir almalabis, na hilo kwa yale madai au kile chenye kuvutia katika kubadilisha nguo, yale madai yao ya kubadilisha nguo, au izalati sha'ri an ajza'i aljasad wa ghairi dhalika, au kupunguza, kuondosha nywele kutoka katika sehemu za mwili na mengine yasiyokuwa hayo. Mtu akawa anavua nguo zake, katoka kwake kavaa hijabu au niqabu ya kisheria, akifika kule anavua nguo zake, kisa kuna wanawake watupu, analifanya hilo. وهذا الأمر نصت الشريعة الإسلامية على قبحه وحرمته, na jambo hili limelitaja moja kwa moja sheria ya Kiislamu juu ya ubaya wake na uharamu wake. Faqad rawa at-Tirmidhi wa ghayruhu anna nisaa min ahli Hims, ametaja Imam Tirmidhi na wanachuoni wengine kwamba wanawake katika watu wa Hims au min ahli Sham, au katika watu wa Sham, dakhalna ala Aisha, waliingia kwa mama Aisha, faqalat Aisha akasema, antunna allati yadkhulna nisaukunna alhammamati, nyinyi ndio wale ambao wanawake zenu wanaingia katika vyoo vya nje visivyokuwa vya ume zao, visivyokuwa vya majumba yao. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah akisema, ma min imra'atin tad'u thiyabaha fi ghairi baiti zawjiha illa hatakat as-sitra bainaha wa baina rabbiha, hakuna mwanamke yoyote anayezivua nguo zake, anayeziweka kuzivua nguo zake katika nyumba isiyokuwa ya mumewe, isipokuwa mwanamke huyo kaondosha stara iliyopo baina yake na Mola wake. Kwa hiyo haifai mwanamke kwenda kuvua nguo katika nyumba isiyokuwa ya mumewe. Hadha alhadith rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa huwa hadithun sahih. Fala yajuzu lilmar'ati bi ayi hali min alahwal, kwa hiyo haifai mwanamke kwa hali yoyote katika hali, an takhla'a thiyabaha, kuzivua nguo zake, fi ghairi baitiha, kwa nyumba isiyokuwa nyumba yake, akatoka mguu mosi ima katika masaluni akaenda kuvua nguo, au katika majumba mengineyo isiyokuwa mumewe, isiyokuwa jamaa zake, akaenda kuvua nguo. Kama yaf'alna ba'dhu an-nisa'i dhalika fi salunat at-tajmil wa ghuraf al-qiyas min mahallat al-azya, kama wanavyolifanya hilo baadhi ya wanawake katika masaluni haya ya kujipura na kujipamba, na katika vile vyumba vya kujipima vya kujigeza zile nguo, na katika maduka ya nguo, katika maduka ya kuuza nguo, wakawa wanafanya haya. Haya ni katika mambo ya haramu.
Na hili kosa limeenea kwa wengi, wema wanaonekana katika hao wanawake na wale ambao wasiojua majukumu yao wala wajibu wao, wanayafanya haya katika sura ambayo haiwapitikii katika akili zao kwamba hili ni katika jambo la haram na jambo lilokatazwa katika dini ya Uislamu. Huo ni mukhalafa wa mwanzo.
Almukhalafatu thaniya min mukhalafati salunati tajmil, mukhalafa wa pili katika mikhalafa Inofanywa katika masaluni ya mapambo. Amalu rijal fi ba'd salunat at-tajmil an-nisaiyya, Kufanya kazi wanaume au kazi ya wanaume katika baadhi ya masaluni haya ya kujipamba ya wanawake. Jarra masaib wal wailat, ili jambo limeleta misiba na vilio vingi. Baadhi ya saluni za kike utaona wenyewe wamejihifadhi kwa kuweka vioo, mapazia, lakini ndani kuna mwanamume mle anafanya kazi na kushughulika naye. Leo ni katika mambo yenye kustajabisha. Saluni za kiume za kukata nywele, saluni za kiume wapo wanawake, ukimaliza mwa kunyoa wanaume, anakuja anamkamata mtu kifua chake, kidevu chake, kichwa chake, atamsafisha kama vile bwana hana mume, hana mke ndani wa kumsafisha. Yanafanywa haya. Kadhalika saluni za wanawake mambo yamekuwa ni kinyume nyume. Sasa kuna wanaume ambao kazi yao ni kutengeza nywele. Wa min dhalika ma yahduthu min takashufi awrati nisa, na katika hilo yale yenye kuzuka katika kuwa wazi zile nyuchi za wanawake, amama rijali alkawafir, mbele ya hawa wanaume ambao wenye kutunza nywele, alkawafir hairdresser, wale ambao wenye kutengeza nywele, ikawa kazi yao ni hiyo. Fabadhuhum yaqumu biizalati sha'ri alqadam, baadhi yao hao wanaume wako wenye kufanya kazi ya kuondosha nywele za miguuni, walwajhi na nyusoni, walibti kadhalika wanatoa mpaka nywele za kwapani, wa ghairi dhalika min amakin aljasad, na mengine yasiyokuwa hayo katika maeneo ya mwili. Wa hadha yaktadhi min almar'ati an tatakashafa amama hadha arrajul, na hili linampelekea mwanamke kuwa wazi mbele ya huyu mwanamme. Wa min dhalika aidan lamsu hadha arrajul jasad almar'a, na katika hilo pia mwanamme huyu kuugusa mwili wa mwanamke huyo athnaa amaliyati tajmil, wakati wa kufanya ile kazi ya kumpura, allati taqtadhi dhalika, ambayo inapelekea hilo. Wallati tufdi ila kathirin min almasaib ba'da dhalika, na ambayo inapelekea katika misiba mingi baada ya hilo. Fahadha allamsu min arrajul alajnabi yadkhulu tahta alwa'id alshadid, basi huku kugusa mwanamume kumgusa mwanamke ambaye si halali yake, panaingia chini yake makemeo makali, alladhi jaa bihaqqin min fi'lihi, ambayo imekuja katika haki man fa'alahu, ya yule ambaye atakayelifanya hilo. Fa'ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala la an yut'ana fi ra'si ahadikum bimikhyatin min hadid, wallahi kuchomwa mmoja wenu kichwani mwake kwa sindano ile ya chuma ikawa imepenyezwa kwenye kichwa chake ikachomekwa, akaekwa nayo kichwani mwake mtu sindano ya chuma, khairul lahu, sindano ya chuma ni bora kwake yeye, min an yamassa imra'atan la tahillu lah, kuliko kumgusagusa mwanamke ambaye si halali yake. Watu wanaona jambo hili ni jepesi. Kuna baadhi ya watu wanapeana mikono na wanawake si halali zao, wanawashika, wanawakamata, na jambo likawa limezoeleka la kawaida. Anasema alhadithu sahihun kama fi silsilati sahihati lil-Albani. Fahadha wa'idun jaa bihaqqi almas, basi haya makemeo yamekuja katika haki ya kugusa. Fama balukum bima yafaluhu ar-rijalu fi hadhihi as-salunat, hani niambieni yale ambayo yenye kufanywa na wanaume katika masaluni haya. Wa aidan al-khulwa baina hadha ar-rajul wa hadhihi al-mar'a, kukaa faragha baina huyu mwanamke na mwanamme. Al-khalwa, khalwa fathi al-kha, kukaa faragha baina huyu mwanamke na mwanamme. Naye ni mambo ambayo kupatikana katika masaluni, bali kuna wanaume wakawa wanabeba tabia za wanawake, ikawa ni jitu shoga au baradhuli linafanya kazi katika maeneo hayo, na anaambiwa sawa, usijali huyo mwenzetu huyo. Yani mwanamke kaingia mle kakuta watu, lakini kuna mwanamume anaambiwa huyu ni mwenzetu, hata akienda kukojoa kwenda haja ndogo anafanya hivyo hivyo kama wanawake anakaa. Wallahi huu ni msiba, huu ni msiba uliokuja katika jamii za Kiislamu ambazo tuko nazo katika jamii yetu hii, juu ya mambo haya ambayo yameenea. Wa ghairiha min almunkarat, na mengineyo katika mambo mabaya, kanadhar ila alawrat, kama kutazama katika tupu. Walidhalika dhahara ba'd alfasad min jara'i amali arrijal fi salunat at-tajmil, kwa ajili hii pakadhihiri baadhi ya mafsada yenye kuletwa na kule kufanya kazi wanaume katika masaluni ya mapambo.
Kwa hiyo mwanamke kama anakwenda aende saluni ambayo hiyo kuna wanawake watupu, tena sio wale ambao pengine unaweza ukawa mwanamke unajistiri unajihifadhi, lakini ukifika kule kuna kamera zinakuchukua, unapigwa picha, mara unakuta kwenye mitandao. Na salama mwanamke kutokwenda katika maeneo haya katika jamii ambazo tuko nazo leo. Allahumma rabda iwe mtu anaaminiwa ni mtu wa kweli, lakini mtu anaingia katika mji tu anauliza saluni iko wapi wanawake, anaingia hajui watu walivyo, mambo anayoyafanya, baadaye anakuja kupata vilio katika maisha yake yote katika hii dunia. Kwa hiyo haya ni katika makatazo na mikhalafa inayofanywa. Kwa hiyo tunawatanabahisha wanawake wa Kiislamu wawe mbali na mambo kama haya na kuichunga mikhalafa hii kutoifanya au kutoenda katika maeneo haya, bali pia wanaume wasimame katika jukumu lao la kuhakikisha kwamba wanasimama kuokoa wake zao na watu wao na moto. Nasallallahu bimannihi wa karamihi an yahfadhana. Barakallahu fikum wa jazakum.